Yes bwana, karibu tuzungumze mambo mazuri ya kimichezo. Karibu M15 TV nambari 15 ya bahati, na leo tumebahatika kupata wasaa kuzungumza na mchungaji wa Simba, mchungaji mashuhuri, mchungaji maarufu, mtu pekee ambaye ana uwezo kuhusianisha dini na mpira na akaiombea timu ya Simba na timu ikafanya vizuri. Mchungaji wa Simba Sports huyu hapa, tuzungumze naye. Mchungaji, kwanza heshima yako.
Sasa tunamshukuru Mungu sana.
Mambo yanaenda
Naona watu wanazidi kunielewa mdogo mdogo.
taratibu.
Taratibu.
Mtu wa kwanza wewe ulianza kwa kusema kwamba Yanga ameporomoka kipindi kile, wanashinda tano tena kimataifa. Hatimaye baada ya miezi kadhaa, karibuni miezi 4 mbele, mambo yamejipa, wamemtimua kocha tena kwa mara nyingine.
Yeah. Watazidi kuchanganyikiwa maana wao wana shetani. Sisi huku tuna mchungaji na ustazi.
Yule shetani wa Yanga
Simeelewa? Sijajua ndio huyo. Wao wamejinasibu wana shetani. Sisi tuna mchungaji, alafu tuna ustazi. Yaani kuna kitu Yanga ameichanganya. Maneno huwa anaumba.
kweli
Wao wamesema wana shetani. Simba wao wamejinasibu kwamba wana mchungaji na ustazi. Kwa nini Simba sifanye vizuri?
lazima
Kwa hiyo unakuta Yanga sasa hivi kama wanapagawa. Ni kuchanganyikiwa.
Yanga
Huyu anadai marefa wanaibeba Simba. Umeona bana? Jioni hao wanamfukuza kocha. Kwa hiyo kunakuwa pana misuguano mikubwa ndani ya Yanga Afrika, ndani ya Yanga. Lakini kwa ujumla ni kwamba kinachonishangaza na kitakachowashangaza wana Yanga, kitendo cha kumfukuza kocha katikati ya ligi.
Sasa
Na itabidi injinia ahojiwe kwa wanachama.
kwa nini?
Kwa nini ulimtoa Gamondi? Sababu za msingi hawape. Pili, mbona na huyu anaondoka katikati tena ligi haijaisha? Yaani ndani ya ligi unafukuza makocha wawili. Maana yake nini? Unataka hiyo timu isifanye vizuri. Kwa hiyo wanachama sasa, na hizo wanachama hao wanasubiria labda siku ya tarehe 8 Machi ndio watamuuliza vizuri. Ila kwa sasa hivi watakaa bado wakiendelea kuumia moyoni. Kwa sababu wanatoka Gamondi, wanachama wameumia, wa Yanga wanashangaa hajakaa vizuri. Huyu ambaye ndio alikuwa na mpira unaitwa Agusa, achia twende kwao na robo finali. Naye kafukuzwa. Sasa nyinyi mtakuwa ni watu gani kila wakati mnafukuza? Kwa hiyo kocha anakuja ndani ya wiki mbili mnamfukuza. Ndani ya wiki mbili mnamfukuza. Sasa hiyo haileti picha nzuri.
Sasa taarifa ya mwalimu Said Ramovic kufukuzwa ndani ya Young Africans, mchungaji, wewe kwako umeipokeaje? Ni kufeli ama Young Africans wapo katika mfumo wa mabadiliko?
Hakuna mfumo wa mabadiliko. Kule ni kuchanganyikiwa. Hivi unajua ile pointi moja ile inaumiza sana Yanga. Watu wengi hawajajua. Ile pointi moja ni kama Simba anaongoza kwa pointi 10. Ile pointi moja inawaumiza sana Yanga, inawaumiza.
Moja tu
Alafu Simba jinsi walivyokuwa wameitegemea na kitu ambacho kinafanyika ni vitu viwili tofauti. Simba wamekuja na jambo lao jipya.
kwamba
Simba wamekuja na jambo lao jipya. Jambo hili jipya walilokuja nalo imeshangaza Simba. Haiwezekani mechi za away zote Simba akashinda. Hakuna mwaka imewahi kutokea hivyo. Hata kipindi cha Firi kucheza bila kufungwa, hii haijawahi kutokea. Hii ni rekodi mpya.
Mechi zote za ugenini
Simba anaweka rekodi mpya ambayo haijawahi kuwekwa na Simba. Mechi za miaka yote mimi ninavyojua, hata kipindi cha Firi ambacho Simba ilicheza bila kufungwa haikufanya hivi. Maana yake mkoani alikuwa anatoa mpaka sare. Simba leo inafika tu eti inaenda Tabora inafunga mtu goli 3. Inaenda Kagera inafunga mtu goli 4. Sijawahi kuona Simba hii ya mwalimu Fadlu Simba. Sijajua Simba kilichoingia safari hii ni nini? Ama maombi labda mchungaji. Inawezekana hawezi kujua.
na kweli mchungaji
Wamekuja na mambo mapya. Kwa sababu mchungaji,
amezoea kuzunguka uwanja ukiombea
nimehangaika na Simba tokea usajili.
kweli
Nikampamba jana mchezaji wa watu wakasema wewe akili huna. Sisi tuna kina Chama, tuna kina Ziki. Wewe akili zako ziko sawa kweli? Nikamsifia mbaya zaidi, mimi nilimsifia mpaka huyu nani? Huyu namba 6 Kagoma. Watu wakasema nilisifia sana miaka ile.
sijui majeruhi
Sio na nini hamna kitu. Niliwasifia mpaka Kamara. Nilimsifia watu, oh wewe hujui mpira. Leo mimi sijui mpira tena, mimi naona najui mpira sasa hivi.
walokudharau sasa hivi hawakupigii simu sasa hivi.
Watu wananipiga simu, mimi napigwa simu kutoka mpaka Kenya, Naivasha. Nimepigwa simu kutoka Jinja, Uganda. Wanasema uje siku moja tukuone huku. Hivi unajua mikoani mimi na timu sijai kwenda. Watu wananipigia simu, mchungaji wanataka tukuone tu. Haya mambo unayotoa hatujawahi kuyaona. Hivyo wewe unaweza kuambia Yanga haendi na siende. Wewe unaona kwamba ni roho ngumu hiyo. Alafu pale Simba anaambia mechi hii anashinda. Kwa kishinda Simba anashinda.
Mchungaji, siri ni nini?
Mbaya zaidi nikaenda mbaya zaidi nikasema Simba anachukua makombe yote matatu. Wewe uogopi tu. Wewe ukiona nasema kitu, mimi siwezi kupoteza muda ujue. Mimi nasifanye kazi ya kupoteza muda. Nafanya vitu vyenye uhakika. Nikwambia litakuwa hivi, litakuwa hivi. Nikwambia Simba atakuwa bingwa, ni bingwa kweli. Uone watu sasa hivi wanavyojikanyaga wenyewe. Yaani wenyewe kwa wenyewe wanagombana. Wenyewe kwa wenyewe wanagombana sasa hivi ndani wanagombana.
Shughuli imeshakuwa
Huyu anakuambia marefa, huyu hajakaa vizuri, kocha anamfukuza. Sasa hiyo timu itakaa pamoja. Wale wachezaji walikuwa na Gamondi ndio hao hawa. Leo umewaletea huyu mwalimu, unamfukuza Gusa Achia. Bwana Side. Sasa hivi ametangazwa nani kocha kutoka Singida. Singida wanalalamika. Mnamtangazaje mtu ambaye tuna mkataba naye? Kwa hiyo amekuwa ni vurugu vurugu. Mbaya zaidi huyo kocha kwa sheria za kwetu za CAF haruhusiwi kucheza kukaa kwenye benchi. Yaani Yanga ni vurugu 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 vurugu. Na sijajua hii vurugu inaletwa na Ubaya Ubwela. Sijajua hii vurugu inaletwa na mchungaji. Sijajua hii vurugu inaletwa na nani. Simba kwa kimya.
kuna namna mnahusika mchungaji.
Ah, sisi tuhusiki. Kwa sababu ukiona mtu anaangalia, ukiona mtu analalamika marefa, mnabebwa.
Amepandikiza watu.
Ni kwamba kafikia mwisho. Ni sasa na mchawi. Mchawi akikuloga akiona ulogeki, anakufuata moja kwa moja kimwili. Anaanza kukutukana, unajua kashindwa. Hiyo ndio hujanielewa hilo jamaa.
Ukiona amekushinda kwa kila namna sasa
Yaani ukiona mchawi kakuloga kwa kila namna hapo umemshindwa, anakufuata ile physical. Live huyo hapa.
wewe bwana wewe.
Wewe bwana yetu si nani nini? Sasa ndio kilichotokea sasa hivi. Yaani Yanga sasa hivi wanapagawa jumla. Si msemaji, si viongozi wanapagawa. Mpaka washabiki. Sasa washabiki kilichobaki wanasubiria tarehe 8.
Yanga hiyo unaifungaje?
Hitimisho. Sasa Simba tusipopata package ya kutosha tarehe 8, package itaipata lini tena? Package ndio hii. Yaani chance ya kupata package ya ushindi mkubwa mnono ni tarehe 8.
Goli 5 zirudi.
Wakina Elia wakitokea upande huu, huko kutoka kina Kibu Denis, wakina Teba yuko katikati, alafu hapa nyuma kina Kagoma kwa anapandisha mashambulizi katikati. Tarehe 8 mbona hapa hapatosha? Hii ya kina Elia hii. Hii ya kwenye box. Elia kila saa kwenye box, kila saa kina Baka. Baka lazima atamchukua. Mara ya kwanza ya pili lazima penalty ilale. Kwa kasi ya Elia Mpanzu, kwa beki ya Yanga, sioni wakimzuia yule bwana. Na siku hiyo itokee Kibu Denis naye kaamka. Kibu Denis Marekani kaamka vizuri siku hiyo.
Kibudi.
Hiyo nakwambia beki itapata wakati mgumu. Kama Yanga walikuwa wanasumbuliwa na upande mmoja ule wa Simba wa Kibu Denis, leo kaongezeka na Elia.
Wakibu. Sasa hivi
Kwa sababu ndio ile anambia mkabe huyo akatokea huko, mkabe huyo wewe. Wewe mkabe Baka Koplo mkabe huyo, unashangaa Kibu kaingia upande huu. Yaani patakuwa na shughuli tarehe 8. Unajua ile mechi ya Simba na Tabora, mimi nilihesabu ile mechi ni ya kimataifa. Na Fadlu alisema mimi naingia kama mechi ya kimataifa.
ile
Na sisi tunataka mechi ya Yanga tunaingia kama finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
ya juzi.
Yeah.
Yanga hii.
Yeah. Yaani ile, yaani kwamba hivi ile mechi ya Tabora kama mechi ya kimataifa. Mtu unapigwa tatu mwenyewe unakubali.
Hivi mchungaji, nini kinawatafuna Yanga Afrika?
Kitu kikubwa, kila kitu kinazeeka. Kila kitu kinazeeka. Yaani hakuna kitu ambacho hakizeeki, mpaka nguo inazeeka.
Inachoka.
Binadamu naye anazeeka, ana expire, wanaita tayari amezeeka, anakufa. Kwa hiyo Yanga nao kwa kipindi hiki sio wakati wao.
Mpaka makocha sasa.
Kwani kipindi ambacho sio wakati wenu mbona panatokea matatizo mengi tu? Hiki ni kipindi cha Simba. Na nishawaambia nyota ya Simba inang'aa mpaka inataka kufifia.
Kudaradeki. Inamulika
Inang'aa kuliko Yanga. Nyota ya Yanga imefifia. Kwa hiyo lolote unalofanya kwa watu ni baya. Ngoja nikupe mfano mmoja. Zamani bwana, mzee mmoja, tena ilikuwa ni kisa hicho. Yule kijana kamkosea mzee, mzee kampa laana. Sio ndio mpaka hapo. Yule kijana alichofanya, akakimbia, kapewa laana yule kijana. Akakimbia aende kwa yule mzee amwombe msamaha, apige magoti. Si akashika kanzu yake. Kumbe kanzu nayo imejiozea, imeoza. Anaishika, ikachanika, mzee akabaki uchi.
haya.
Yuko kule umenitukana, huku tena umenichania kanzu yangu.
Unamdhalilisha.
Ndio Yanga unavyoona. Yaani Yanga sasa kila analofanya linakuwa baya. Na yote haya sio kwamba Yanga tuipendi, hapana. Sio wakati wao. Kipindi kama sio wakati wako kila kitu kikifanya kinaharibika. Hivi Yanga kukosa goli moja taifa? Goli moja. Sio magoli mawili, goli moja. Lakini goli moja liliwatoa jasho mpaka mpira unaisha. Wao uone kama kuna shida hapo. Hawajakaa vizuri, wamemfukuza Gamondi. Hawajakaa vizuri, wamemfukuza Side.
Sasa serious inasemekana kuna mtu kapanda dau, Belouizdad amepanda dau.
Nikwambie hivi, mfano kama timu yoyote itamtaka leo Fadlu, Simba watakubali? Hawezi. Ni kama unaona kocha wa Aseki. Tulimtaka toka siku nyingi sana Mfaransa yule, akamwambia mimi na mkataba na Aseki. Kuna kazi na mimi siwezi kuondoka. Kwa hiyo Yanga nao naona wamesema tuna mzigo unakuja uende tu. Yaani kama wameondolewa shida. Haya, wanamtangaza huyo kocha, wanamtangaza Singida naye ana matatizo kibao. Ndio unaambiwa sio ana leseni sio ya CAF, sio ana leseni sio ya UEFA. Kwa hiyo ni shida. Kwa hiyo ndani ya Yanga Afrika patatokea mengi. Ndani ya Yanga Afrika walikuwa wao wanapumbazwa na matokeo, lakini ndani ya Yanga kuna matatizo mengi sana. Sasa litaibuka moja baada ya lingine, moja baada ya lingine, moja baada ya lingine. Yeah. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Yanga sasa hivi kama wanataka kufanya vizuri watulie. Watulie pamoja na wanatokea ligi watulie. Wakianza kujichanganya kama kana Kamwe ndio watachanganyikiwa mazima.
Na leo ana mechi.
Mechi kama leo watashinda wale, haina shida. Kuna mechi na za maamuzi. Mbona kama mechi za Simba hizo, mechi na Azam, mechi ya Tabora ile kule, ni mechi ambazo zitamkalia Yanga vibaya sana. Na ukumbuke Yanga sasa hivi na Azam wana kisasi. Ile kufukuzana kwenye uwanja pale ile Yanga Azam hawajaipenda ile. Wamezalilishwa. Alafu kwa sababu uwanja sasa hivi ule Azam unaonekana kama sasa hivi jalala. Hakuna mtu anataka kwenda. Hapo anaonekana sasa hivi ni mbali. Wakati zamani kulikuwa karibu. Kwa hiyo wale sio wanakutana na Yanga ni finali hiyo nyingine.
Kivumbi.
Kivumbi na jasho. Sisi tushamaliza kazi zote, tumebakisha mmoja tu kumalizana naye Yanga Afrika ya tarehe 8. Na mechi hiyo ndo tunatangaza ubingwa live. Simba mimi ndo nitakatangaza ubingwa tarehe 8.
Tarehe 8.
Mimi live, mimi simtakuja, ndo nitatangaza ubingwa hadharani, Simba bingwa.
Rasmi sasa.
Rasmi nitatangaza mimi.
Zikawa zimebaki mechi
Nasema hivi, siruhusu mtu mwingine yote atangaze.
ni wewe.
Tarehe 8 mimi ndo nitatangaza Simba bingwa wa NBC Tanzania. Hao wengine watatangaza mwishoni, ila mimi nitatangaza tarehe 8. Ndio siku na tena siku ugeni nitakuwa nao siku hiyo. Nitakuwa na mashehe 6, nitakuwa na wachungaji 6. Hiyo ni siri sana nakupa hiyo. Hiyo ni siri nakwambia. Nitakuwa na mashehe 6 na wachungaji 6 siku ya Yanga na Simba. Na mimi kwa sababu tutaenda VIP kubwa, tutailipia kwa jumla, tutakaa sisi tu. Baada ya hapo nitatangaza ubingwa live, Simba bingwa wa NBC.
Sasa mchungaji na mashehe wanakuja kuangalia mpira na kazi maalum.
Kwani mpira una nini? Mpira mtu wote anakuja bwana.
Anaangalia.
Siku na mimi nitavaa ile ya kichungaji siku ile. Kwa mara ya kwanza.
Kwa mchungaji, kesho mna mechi huo.
Yetu kesho tuna mechi. Na mechi ya kesho tunashinda.
Na Fountain. Kwala.
Yeye kule tunashinda, haina shida yote.
Miala.
Tunarudi. Yaani Yanga leo wataongoza ligi kama siku ile.
Kama siku ile.
Kama status.
Masaa 20.
Yeah. Kama status. Unaweka masaa 24 ikiisha mwenye nchi yake anaongoza. Kwa hiyo leo ataongoza, ikifika kesho mwenyewe ataongoza. Mechi ya kesho uone wakipiga kelele kwa sababu wanajua tunashinda. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hivi mwaka huu ni wa kwetu. Simba yenye mchungaji na ustazi haiwezi kufeli hata siku moja.
Simba yenye mchungaji.
Wao wana shetani, sisi tuna mchungaji. Wao wana shetani bwana, sisi tuna mchungaji. Haki ya Mungu. Na jamaa anajiita shetani wa Yanga. Sasa kuna kazi hapo.
Na amemkubali wana Yanga.
Shetani wa Yanga, sasa kuna kazi hapo. Kwa hiyo shetani ya Yanga anaweza kuipa matokeo Yanga?
Hawezi.
Haiwezi kuipa matokeo Yanga. Lazima uwe na mchungaji au ustazi ndio unaweza kupata matokeo.
Sawa, bwana mchungaji nashukuru.
Asante sana, Mungu awabariki sana.